It means
Mungu wetu akiponya aponye kabisa.
God heals to heal totally.
Tusidanganyane.
Let us not be lying.
Tunaambia huyu kipofu ati ni color gani?
You are telling What color is it?
Ati ni nyekundu.
And it's red.
Na kwani alijifunza color lini?
When did you teach him the color?
Watu waache utapeli.
People to Wacha niwaambie jambo moja.
Let me tell you one thing. Mungu ni mponyaji.
God is a healer.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana abarikiwe.
God is a healer.
Na Mungu wetu ni mponyaji.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
And if our God is able,
Kama Mungu wetu anaweza,
we are not ashamed of saying that he is able.
sisi hatuaibiki Sema yeye anaweza.
Because we have seen God.
Sasa tumeona Mungu.
Tunafurahi kuwa na kuka yetu hapa.
We are very happy to have our grandfather here.
Huyu kuka wetu, Mungu alimtendea maajabu.
This grandfather here, God did.
Tulikuwa hapa Jumapili na amekuja kukaa akasikiza neno, na leo ndio huyu amekaa hapa anasikia neno la Mungu.
We were here on a Sunday. To sit The word of God.
Kwani sio Mungu? Tunataka Mungu aina hiyo ambaye anaponya mtu kabisa, anaponya.
We need that kind of God. Someone totally Heal.
Mungu wetu anaponya,
Our God heals.
Habadiliki.
He never change.
Tunataka kitu ambacho utaweza onyesha ni hii.
We need something that you can show that this is the thing.
Kuka alikuwa haongei, sasa anaongea vizuri na anatembea, anaweza kuja akae kwenye mkutano kama vile ameketi.
This grandfather was not talking well, and he can walk. Yes, seated there.
Sasa utatuambia nini?
What will you tell us?
What can God? God is able.
Mungu wetu anaweza.
He is able.
Anaweza.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is more than able.
Yeye anaweza zaidi.
Tusidanganyane wapendwa.
Let us not lie to ourselves, brethren.
We worship the God who lives.
Tunaabudu Mungu ambaye anaishi.
Hata tukisema mvua inyeshe, itanyesha tu.
When the rain to rain, it will just rain.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Hatuhitaji kuja hapa kuwadanganya.
We don't need to come and lie you here. Cheat you here.
Hatuhitaji tuje hapa tufanye sarakasi.
We don't come here to start playing.
Tuite acrobats,
To call the acrobat.
Wanasarakasi wakuja ajifanye kiwete, ati ndio sasa tuseme touch, touch, touch.
Come and
Na ni uongo.
This lie.
Tunataka Mungu ambaye anaponya, sio Mungu wa sarakasi.
We need God God of acrobat.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Kwa hivyo we just invite you as we sing a song.
Tunawakaribisha tu wakati tunaimba wimbo.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
If you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
if you want to receive Christ as your personal savior,
Kristo kama mkombozi wa nafsi yako, mahali ambapo uko,
wherever you are, even if
hata kama
you are not able to come up to this place,
hauwezi kuja mpaka sehemu hii,
just believe wherever you are.
Amini mahali ambapo uko.
Next week,
Wiki ujao
we are here.
Tuko hapa.
Hatubanduki, tuko hapa hapa.
We are here, here.
Ukiwa na swali,
If you have a question,
unakaribishwa.
You are invited.
Useme mhubiri, hapo umesema hivi na mimi naona ni hivi.
Sema you preacher, you have said this, And I see this this way.
Haleluya,
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatujakuja kuwadanganya hapa.
We are not coming to cheat you here.
Kama wewe ni mgonjwa,
If you are sick,
karibia, tutakuombea bure.
Just come here, we'll pray.
Hatukuombi sadaka.
You cannot collect your money.
Kama una shida yoyote,
If you have any problem,
karibia hapa.
Just come here.
Wakati hiyo wimbo inaendelea,
When the song is going on, And you have any question,
Na ukiwa na swali, andika nambari ya simu.
Write the phone contact.
0724
0724
71
71
11 83.
11 83.
0724
0124
71
71
11
11
83.
83.
Or 0734
Ama 0734
80
80
24
24
87.
87.
0734
0730
80
80
24 24 87.
24
Je, kuna yeyote ambaye angehitaji maombi?
You need prayers.
Utaweza karibia.
You can come in.
Kwa chochote kile ambacho unahitaji,
Anything that you are in need of,
popote ulipo, utaweza inua tu mkono wako.
You can raise up your hand.